Habari ndugu mtazamaji wa BIENVETV. Leo uko nami Tunza Amos mbele ya kamera, nyuma ya kamera ni Isaac Kabaisa. Tupo maeneo ya zoni ya 9 kwa Sosi Production. Tuliye naye hapa atajitambulisha kwa majina yake. Habari yako?
Ya nzuri. Ya, na kwa majina naitwa Asuman Kiza. La jina la usanii, yani tuseme jina la kazi ni OG Swaga, Perfect Mister. Oh guys.
BIENVETV.
Mr. OG, tungetaka tujue story fupi ya maisha yako.
Ya, story yangu fupi ya maisha ni kwamba tu mimi ni msanii. Mimi ni msanii. Ya, na sina zaidi, ni maana nikisema story yangu ndefu, yani story yangu hapa tunaweza tukakesha yani.
Mr. OG, nimekukuta kwa Sosi. Unaweza kuniambia hapa kwa Sosi umefata nini?
Ya, mimi hapa kwa Sosi nakuja kufanya kazi. Ya, ni kazi ambayo nimeagiziwa na dogo fulani anaishi Sweden. Ndo amenipatia idea, akanipatia na kazi yake na biti. Ya, na sasa hivi niko hapa kwa Sosi kuja kufanya kazi ambayo alinipatia dogo.
Ina maana we ni msanii?
Yeah, mimi ni msanii.
Okay. Kwenye kazi yako ya usanii umeshawahi kufanya kazi kwenye kundi au unafanya kazi kibinafsi?
Nishagawahi kufanya kazi kwenye makundi mengi sana, ila sasa hivi nipo kwenye kundi langu ambao mimi na manage sasa hivi kwa sababu mimi ndo msimamizi, yani CEO ya kwenye kundi.
Okay, vizuri sana, haujakosea. Unaweza kutuambia ni kazi zipi umeshawahi kuzifanya, ni nyimbo ngapi umeshawahi kuzitoa?
Da, ngoma ni nyingi sana. Ngoma ni nyingi sana mpaka siwezi nikazihesabu. Yaani nyingi sana. Hazina hesabu yani.
Katika hizo nyingi unaweza kuniambia ni ngoma ipi iliyokutoa sana hadi ukafahamika The OG?
Ngoma ambayo ilinitoa, yani mpaka nikapata jina OG. Mitaani wakaanza kuniita sana, ni ngoma mbili. Ushaona? Kuna moja ambayo inaitwa Bongo Movie. Tulifanya na Mgambo, jamaa wa hapa hapa nyumbani hapa Kasulu, tulifanya naye. Ya, by the way kulikuwa na mwingine anaitwa Ladha Boy. Ya, tulishiriki kwenye ngoma hiyo. Hadi producer Tolo alijaribu kuingiza sauti mle ndani. Yaani kakaa kabisa, yani ni ngoma ambayo ilinitoa sana, Bongo Movie. Na kuna nyingine ngoma pale inaitwa Niambie. Hizo mbili ziliwahi kunitoa sana kabisa kipindi hicho.
Ya, ndugu mtazamaji wa BIENVETV, hapa uko na The OG akiwa na dadako Tunza. Tunaendelea, usichoke, tunaenda. The OG, uliniambia ulikuwa msanii wa makundi makundi. Afu hapo ukasema kuna ngoma mbili ulizozitoa afu zikakutoa sana kivile ukafahamika kama The OG. Hizo ngoma ulizozitoa ulikuwa bado huko kwenye zile kundi au ulikuwa umeshakuwa kwenye management yako ya kujitegemea?
Ya, hapo zamani nilikuwa kwenye kundi la Newcastle ndio nilitoa zote ngoma. Ilikuwa ni kundi ambayo nao tulikuwa tunajitegemea tu wenyewe, lakini niliona tu mafanikio yangu ya mbeleni yatakuwa mazuri, kwa hiyo ndo nikaona Nitoke yani.
utoke. So mbaya kivile. Kazi nzuri unayoifanya. Hivi ningetaka nijue ni faida zipi hasa hasa unazozipata kwenye kazi yako hiyo ya usanii?
Ya, ni faida nyingi tu, ni faida nyingi ninazozipata kwenye mziki. Kwanza moja ni nilikuwa sina simu, sasa hivi namiliki simu. Nilikuwa sina shabiki yeyote, sasa hivi namiliki shabiki, mashabiki wako wengi sana kitaani.
Kabisa.
Yaani nilikuwa sina marafiki wa karibu, lakini mziki umenifanya nikuwe na marafiki wa karibu sana. Hadi mastare, unaona? Hadi wakina Diki nakaa nao kwa sababu ya nini? Ya mziki. Unaona? Kina Stone Wiz nakaa nao kwa sababu ya nini? Ya mziki. Kina Kaluta wote nakaa nao kwa sababu ya mziki. Ushaona? Yaani naona mziki kuna vitu vipo kwenye mziki yani mpaka nikatoka kupenda mziki yani.
Mr. OG, vizuri sana. Ningetaka nijue kwenye hiyo kazi ya mziki, ulivyoingia kwenye sanaa ya mziki, ulisapotiwa na ndugu au wazazi wako walikusapoti?
Kusema kwamba nimesapotiwa na ndugu wala mtu yeyote, kwanza akili yangu mwenyewe ndo nimejimanage na nikaona kwamba naweza nikafanya kitu fulani kikawa ni kitu kikubwa sana, hata naweza kuja kusaidia wale ambao wako bado wangana wanaanza, lakini sijasapotiwa na familia wala sijasapotiwa na mtu yeyote, bado najimanage akili yangu mwenyewe mpaka nafanya kazi ya mziki leo.
Mr. The OG, ulisema unajimanage mwenyewe. Sasa kujimanage sio jambo rahisi kivile, kwa sababu inaomba sana kumiliki pepa za kutosha. Unaweza kuniambia kwenye mazingira haya ya kambini pepa unazitoa wapi, labda za kuingia studio?
Ya, pesa kupata sio rahisi kweli unavyosema. Pesa tunajishughulisha na kazi ambazo yani kazi za hivyo hivyo tu. Sema so unajua mimi nilipataga nafasi na bahati kujua mambo ya ujenzi haya, mambo ya ujenzi ndo angalau kidogo nilikuwa nikipata pesa huko na chunga siku nakuwa na nimeshaandaa ngoma hivyo na naingia studio.
Naingia
Sasa kuna na sauti yangu pia nayo inanifanyia biashara.
Nalipa.
Yaani sauti yangu nayo nalipa kwa sababu gani? Mimi ninapotia audio studio nikiweka kwenye YouTube channel yangu, watu wanasikiliza, kuna wale ambao wanajitokeza dogo, ngoma yako imekaa bana. Naona kwanza nikusupport na wewe nyingine ngoma. Ushaona vitu kama hivyo ndo tunafanya kitu kinaitwa mziki. Yaani ndo hivyo dadangu.
Hongera zako kaka OG.
Shukran sana.
Ya kaka OG, ulisema una channel yako. Wakisema eti wakufuatilie wataweza kukupata kwa channel yako inaitwaje tena?
Fighters Music ndo channel yangu ambayo natumikisha sasa hivi.
Ya mtazamaji wa BIENVETV, kaka The OG alisema ukitaka kuzipata kazi zake zitafute kwa Fighters Music, hapo utazipata kazi zake. Tunaendelea. Hivi ni changamoto zipi haswa unazokumbana nazo kwenye hiyo kazi yako ya music?
Ya, kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi sana pale unapotia audio afu unaenda unaisikilizisha mitaani. Mtu akisikia anakuwa mbona umeimba utopolo hapo, yani uchafu tu nini, yani anakuwa na maneno mengi sana, yani uwaga nakuwa na kereka, lakini sometimes nikiangalia ile au kunitusi sana kwa kusema sana, naona ndio tena wananizidishia.
Anakejeli yani.
Kwa sababu gani? Wewe ukija kunitusi mimi, naangalia pale kunilifanya vibaya pale, ushanitusi mimi, narekebisha mapema tu sana, nimesharekebisha.
Unarekebisha.
Ndio changamoto hizo ambazo tunakutana nazo, na mara utakutanisha, wewe msanii gani? Msanii gani? Yani una hata beskeli, una chochote kile, yani unajitia kama msanii fulani sijui nini. Mashauza tu yote hiyo tunajua ukiwa mtu umeshakuwa kidogo, ile ma discussion sana mitaani kusagi sana, unajua yani ndio hivyo dadangu.
Kabisa.
Ndio changamoto ninazokumbana nazo hizo yani.
The OG, nikupe pole. Wanakuambia palipo na riziki hapakosi, yani vurugu nini hazikosi, ila usikate tamaa au usikilize maneno yao. Wanakuambia msanii gani ambaye una hata baiskeli, msanii unaugulia tope za Nyarugusu, yote maisha. Kumbuka hata wasanii wengine walitoka huku huku tulipo sisi, walianzana na tope, badala yake wakaenda kujenga magorofa. Jipe moyo tu, ipo siku utatusua.
Shukrani sana dadangu. So unajua tena shukrani yani.
Yeah, Mr. The OG, kwa yote hayo uliyoyapitia mpaka ukafika hapo, unaweza kuwashauri nini vijana wenzako wale ambao wanajihisi kufanya kazi ya mziki wataenda vibaya, au wakifanya kazi ya mziki watachekwa, au wakifanya kazi ya mziki watakuwa wanapoteza muda? Ni ushauri upi hasa unaotoa kwao?
Yeah, ushauri ambao nitaweza nikautoa kwao, kwa sababu sisi wote tulianzaga chini mpaka sasa hivi tunakuwa na majina mtaani kwetu, lakini sio kote. Yani naweza nikawashauri wafanye kazi ya mziki, kwa sababu ukishapenda kitu ni lazima ukipende zaidi. Ushaona? Kama ushapenda kitu lazima ukipende zaidi. Na ndio maana naweza nasemaga kwa nani, kwa vijana wenzangu. Yani asipendi kitu ambacho yeye yani hakijui. Ushaona? Asipendi kitu ambacho yeye hakijui. Apende kile kitu ambacho unajua hiki kesho kitakuja kiniingizie, kesho kitakuwa na manufaa. Ushaona? Sio kurupuka. Na wale ambao wangali naanza, wale wasanii ambao wangali naanza, naweza nikawashauria tu wapambane, wakaze buti, watafikia malengo, ipo siku. Bado wote tupo kwenye safari.
Tunaendelea, usichoke mtazamaji wangu, bado tunaendelea. Swali la kizushi, nataka nijue vipi mtaani kwenu hawakuchukulii kama mtu, wanasema kwa Kibembe ekondo, hiyo haipo kabisa kwako?
Yeah, kuna wengine wanaweza kukuita ekondo na wengine wakakuheshimu tu wakakupatia na jina lako.
Mtu uliyezuzuka yani.
Ya, asante, asante mtazamaji wa BIENVETV. Kwenye The Artist leo ulikuwa nami Tunza Amosi, nyuma kamera alikuwa Isaac Kabaisa. Tulikuja kukutana na msanii kama alivyojitambulisha majina yake na nikidhani mmeyasikia. Tulivyobonga ndio hivyo hivyo ambavyo mmekuja kuviona. Niseme asante, msikose kutufuatilia, msikose kusubscribe, kulike na kushare kadri mwezavyo kazi zetu. Asante.